Mtazamaji, Rais William Samoei Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Rigathi Gachagua wapo kwenye shida baada ya mswada wa bajeti ya mwaka 2023 kupata pingamizi kutoka kwa serikali, na mswada huo wa bajeti umeweza kupata pingamizi kubwa kutoka kwa wabunge wake Rais William Samoei Ruto wa Kenya Kwanza, kitu ambacho kimeweza kumpa Bwana Ruto pamoja naye Gachagua kiwewe kikali. Seneta wa kaunti ya Busia Bwana Okiya Omtatah ameweza kufichua kuwa kunao wabunge wake Rais William Samoei Ruto wa Kenya Kwanza ambao wanapinga mswada wa mwaka 2023 wa bajeti ambao unapaswa kuweza kupitishwa kabla ya Juni tarehe 30 mwaka 2023, na usipopitishwa serikali ama shughuli za kiserikali zitaweza kusimama. Bwana Omtatah ameweza kudokeza kwamba kunao wabunge wa Kenya Kwanza ambao wameweza kumuunga mkono ama wameweza kuunga mkono hatua yake ya kuweza kuwasilisha kesi kwenye mahakama ya High Court kuweza kupinga bajeti ya mwaka 2023, huku akiwa anafichua kwamba kunao mbunge ama kunaye mbunge mmoja ambaye ni wake Rais William Samoei Ruto ambaye ameweza kujitokeza na kuweza kumpa shilingi 10,000 kama asante ya kuweza kuwaondolea bajeti ambayo ni mbaya ya kuweza kuwanyanyasa Wakenya hapa nchini, jinsi ambavyo unaona hapo hivyo. Kando na huyo mbunge wa Githurai wa chama chake Rais William Samoei Ruto cha Kenya Kwanza ambaye ni Bwana Gathoni Wamuchomba, yeye ameweza kupinga peupe bajeti ya mwaka 2023 yake Rais William Samoei Ruto, licha ya Ruto na Bwana Gachagua kuweza kutishia kuwanyoa wabunge wa mrengo wa Kenya Kwanza watakaokataa kupitisha bajeti ya mwaka 2023-24 bungeni. Inaonekana mtazamaji, bajeti ya mwaka 2023 huenda ikaweza kupata pingamizi kubwa kutoka kwa wabunge wake Rais William Samoei Ruto, na akawa rais wa kwanza kabisa ambaye bajeti yake ya kwanza kuweza kupata pingamizi kutoka kwa wabunge wake wa mrengo wake kipindi ambapo yupo mamlakani. Je, ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutoa maoni yako. Je, wewe unaona kwamba hii bajeti itaenda kupita bungeni ama itaweza kuporomoshwa, jinsi ambavyo tunazidi kuona wabunge wake Rais William Samoei Ruto wakiwa wanaungana na wabunge wake Odinga kwa kuweza kupinga kabisa bajeti hii, wakisema kwamba bajeti hii itakuja kumfanya mtu wa kawaida ama Mkenya wa kawaida kuweza kuharimika zaidi, kuweza kutoa taxes pamoja na kuweza kununua bidhaa kwa bei kali. Sema nasi.